J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Complex Chamazi, hapa niko na ALLY YANGA. Huyu ni shabiki wa Young Africans kama kawaida. Unaona hapo t-shirt ya GSM, Yanga daima mbele,
Nyuma mwiko.
nyuma mwiko.
Mbona kama mzee Mpili ndugu yangu na wewe unataka kutindinganya mambo.
Mimi vinanichanganya baadhi ya vitu, ndio maana naona anataka kutinganya mama.
Sio ya kwako ukiona hivyo.
Nimeona bwana kwenye mitandao ya kijamii.
Na wewe.
Sio ya kwangu.
Wewe sio daima mbele nyuma mwiko.
Mimi ndo nataka nikuulize sasa.
Mmoja au?
Mimi ndo nataka nikuulize wewe sasa. Vipi? ALLY YANGA bwana, leo mnaingia kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Tabora United. Leo mko nyumbani. Mmetoka kupoteza kwenye mchezo ambao uliopita. Leo mnategemea mnarudi vipi hapa Azam Complex?
Ya inshallah kama tukitengeza nafasi na tukazitumia tutaibuka na ushindi, kwa sababu mpira wa miguu na una tabia moja. Ukitengeneza nafasi unaweza ukatengeneza nafasi hata 100 usipate, usitumbukize mpira kwenye kimiani. Kwa hiyo kama tukitengeneza nafasi nzuri tukazitumia tutaibuka ushindi, kwa sababu mchezo uliopita tumepoteza kweli, tulitengeneza nafasi kadhaa lakini hatujazitumia. Kwa hiyo na uhakika tumerudi kivingine, tumerudi na nguvu mpya. Tunajua Balala Gamondi akifungua turubo hapa, hawa leo watakufa goli 5, watu waende kwenye kanuni.
Mashabiki wa Yanga, mmekuwa mkiwa mna furaha, lakini mtandaoni huko tunaona na mitaani watu wasema Yanga imeshuka ubora. Jana tumemsikia Mwalimu Miguel Gamondi anasema hakuna timu ambayo isofungwa duniani. Ametoa mfano wa Real Madrid, timu bora kabisa, lakini imepoteza. Manchester City, ameongelea hivyo vingi sana. Nyinyi mashabiki wa Yanga, endapo leo mkipata matokeo ambayo sio kwa mara nyingine tena, mtachukuliaje? Baada mmetoka kufungwa, leo mnarudi tena, ina labda inatokea mnapata sare au mnapokea kichapo?
Ni moja ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo mimi kama shabiki na kubali matokeo yote ambayo nitakayopata, iwe ya kufurahisha iwe ya kuumiza, ndio jinsi mpira ulivyo. Lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 kwenye hii mechi, kwa sababu hii mechi kwetu kama ni finali. Ushanielewa tu. Mechi iliyopita kweli tumepoteza, haikuwa malengo, japo ndio moja ya matokeo, lakini hii tumekuja tunacheza na Tabora. Kwa hiyo kupoteza inawezekana, kushinda pia inawezekana, sare pia inawezekana, ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo tumejihakikishia kwamba kwenye hii mechi tunakuja kukusanya pointi 3 na magoli 5.
Magoli matano. Kwa nini mmekuwa mna imani kubwa sana kuwafunga Tabora goli nyingi? Leo wewe ni sio shabiki wa kwanza kusema kwamba Tabora leo anapigwa goli nyingi.
Unaweza kutata Dube leo anafungua akaunti ya magoli. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba leo Dube akiingia kambani mara 2, akija tena Azizi akiingia mara 2, tutatafuta mwingine wa kufunga goli la moja ili kukamilisha 5. Kwa hiyo tunaomba yani unajua siku zote natakiwa uombe kile kitu ambacho una furaha nacho. Kwa hiyo mimi naomba nishinde goli nyingi ili niendelee kuwa na furaha, na naomba pia nipate pointi 3 ili mradi niendelee kukaa kileleni.
Umewataja Dube na Azizi, inaonekana ndio wachezaji ambao mnatamani wapate magoli msimu huu au wafungue akaunti zao magoli kutokana na Aziz Ki msimu uliopita ndio top scorer katika michezo kama hii, alikuwa tayari na goli nyingi, lakini pia tunaona kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye matarajio yalikuwa ni makubwa sana, lakini akishindwa kuzamisha mipira kwenye wavu.
Tunatamani kwanza kila mchezaji afunge ili kuipatia timu yake pointi 3. Unaelewa? Kwa hiyo yoyote atakayefunga ili mradi tupate pointi 3, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata pointi 3. Lakini pia tunatamani kwamba wachezaji wetu wale fulani fulani afunge. Ndio jinsi ilivyo. Tunatamani Azizi afunge, tunatamani Dube afunge, tunatamani Baleke afunge, tunatamani Mzize afunge. Yaani mchezaji yoyote tunatamani afunge ili mradi tupate pointi 3. Lakini tukishapata zile pointi 3 kuna yale magoli ya ziada. Unaweza kukuta leo Aziz Ki anapiga hat-trick. Unaelewa? Prince Mpumelelo Dube anapiga hat-trick. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunatamani ili mradi tuendelee kuenjoy kwamba tuna magoli mengi.
Yanga kama mmerudi kwa hasira hivi kwenye mchezo huu.
Sio kwa hasira, hatuwezi kusema hasira. Unajua labda wengine hasira zinaweza zikakuponza. Kwa hiyo tumerudi kucheza na Tabora kama tunavyocheza mechi zingine, kwamba tumejihakikishia kwamba tumejiandaa vizuri ili mradi tupate pointi 3. Hatuwezi kutumia hasira kung'ata meno tena, rafiki yangu inakuwaje tena. Kwa hiyo tumekuja tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 mbele ya Tabora ili tuhakikishie nafasi nzuri kuendelea kutetea ubingwa wetu.
Sawa sawa. ALLY YANGA, unaposikia comment kwamba Young Africans imeshuka ubora, wewe una kipi cha kuwajibu kitu hiko? Sababu tunasikia huko kwenye mitandao ya kijamii wachambuzi wakiwa wanaandika, mashabiki watani zenu wakiwa wanasema Yanga kama imeshuka ubora msimu huu tofauti na msimu uliopita. Pacome Zouzoua ambaye alimuona msimu uliopita tofauti na msimu huu. Stephane Aziz Ki tofauti na msimu huu.
Mimi kitu nilichokigundua, naona wachambuzi wengi wanapenda vile tunavyoshinda goli nyingi. Yani msimu uliopita wameenjoy sana, unajua. Mechi kama hii ya 10 sijui ya 10 Aziz tuna yani Yanga tushafunga magoli zaidi ya 30. Sababu tulipiga mtu 5-5, tukaja kupiga mtu 3. Kwa hiyo nimeona watu wanapenda tushinde magoli mengi sana kwa sababu ukisema kushuka, Yanga hajashuka. Yanga amepoteza mechi mchezo mmoja, umeona? Sawa sana timu zingine zote ambazo zipo ligi kuu. Unaelewa? Na tunajihakikishia pointi 3 kila mechi. Ile imetokea tu kuteleza bahati mbaya, kunguru kamnya binadamu hivyo, lakini sio kwamba Yanga ameshuka. Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga ameshuka. Siamini, siamini, siamini. Kwa sababu tunapata matokeo mazuri, imetokea tu kufungwa na Azam. Hata msimu uliopita sisi tulikuwa tumefungwa na Azam. Kwa hiyo inatokea tu bahati mbaya kufungwa moja mchezo, sio kwamba Yanga ameshuka. Sema wao wanapenda Yanga awe anashinda goli 7-7. Ila sisi muda mwingine tunataka pointi 3.
Mpaka wanaanza kuhisi kuna kamgomo baridi kanaendelea, labda Young Africans kuna mgogoro pale kati.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Sitaki kuamini hicho kitu na nina uhakika kwamba timu yetu inapambana, tunapata matokeo, tunapata pointi 3, maisha mengine yanaendelea. Tumefungwa na Azam, ni moja ya mchezo. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba leo tunamfunga Tabora United, tuendelee kukaa kileleni. Kwa hiyo kwa swala la kama kuna mgomo, mimi iko kitu sikijui na sitaki kukijua. Naamini kwamba Yanga inapambana kutafuta kujitetea, kutetea ubingwa wake 31 na kupata pointi 3 kila mechi.
Sasa hivi mnaitwa wazee wa kujidunga.
Sijui mimi, no comment. Sijui. Sijui.
Tumeona katika vyumba vya kuvalia wachezaji hapa hapa Azam, picha zinatembea kwenye mitandao.
Mimi sijaona na sijui chochote.
Zile imani za kunyunyiza nyunyiza
Sijaona, sijui chochote. No comment. Baleke anaingia kambani.
imefikia huku Young Africans.
Baleke anaingia kambani leo. Sijaona, no comment. Kama wameandaa figisu za kutaka kutotoa mchezoni, waambie hii ndio Yanga. Si hata tukacheze mbinguni tutapata pointi 3. Yanga huwezi kuitoa mchezoni kwa hivyo. Haitoki mchezoni never.
Yanga msimu huu watakuwa wanapigana kama wa Simba wanadai.
Hata siku moja. Wewe umesikia nani anapigana? Yaani mimi nikapigana na Godi Yanga kisa nini? Mimi nikapigana na kina ndugu yangu Kigelegele kisa nini? Timu inapata matokeo, tunapata pointi 3, tumepoteza mechi moja. Kwenye mechi 9 zote tumekusanya pointi. Bado tena tunagombania nini?
Zaidi wazee wa ubaya ubwela wamerudi kileleni.
Sasa wale wametangu wale wanaongoza mchezo, waongozi kwa nani ligi? Wanaongoza mchezo. Tukae hivi ndio tutajua maji na mafuta. Tukae level hivi. Tukikaa level ndio tutajua sasa mafuta yepi maji yepi.
Fanya funga leo kuweza kuona Yanga dua kubwa.
Wewe kwanza toka wewe toka wote kichwa chako hiki. Ushawahi kumuona KMC anamfunga Simba? Toka wote hiki kichwa hiki.
Nafikiri
Ushawahi kumuona KMC anamfunga Simba toka wote kichwa? Sasa wale hapa anacheza pwagu na pwaguzi.
wanasare tu.
Maana doto. Hey, sisale tu. Ina maana walikuwa wanagawana pointi. Toka wote kichwa, mimi mwenyewe toka niote vichwa vyangu vyote viwili. Sijawahi kuona mimi KMC anamfunga Kolo. Mimi hapa vichwa vyangu vyote toka niote. Sasa hivyo vitu ndugu yangu kweli. Kwa hiyo wale pale kupodoto nakula tu pwagu na pwaguzi maisha yaende. Lakini mimi nawahakikisha kwamba tukilingana michezo hivi, umeona hizi pointi 2 kwake pia na pointi 3 zingine. Kwa hiyo mimi bado timu yangu inapambana kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu wa 31 na matokeo tutapata mazuri tu. Tutaendelea kupata matokeo mazuri hivi hivi. Kwani kuna timu ligi kuu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi? Si timu zote zimefungwa. Haya, hao wengine wanaongoza michezo milioni, nafasi yao ile ile tu. Sisi wametupita michezo mingapi? Kwa hiyo wakae kwa kutulia, wazime ngoma, wasikilizie midundo. Yanga anakuja kama kawaida, moto ule ule.
Bwana, mimi nikushukuru ukatazame mpira sasa. Tukitoka tutajua kama tutarushana ngumi au tutaongea.
Hamna ngumi hapa. Ngumi wakitaka ngumi waende huko kwa Mwakinyo, waende huko kwa Mandonga ndo kuna ngumi. Ngumi hamna hapa ndugu yangu. Hatuwezi kupigana sisi mashabiki wa Yanga. Tunapigana kisa nini? Kwa burudani hizi za kina Aziz Ki, kina Pacome, akina Baleke, unapigana kisa nini? Akina Aucho. Sisi hatuwezi kupigana hata siku moja ndugu yangu. Ukiona sisi tunapigana, tunapigana kwenye dakika 90 na timu pinzani. Tunapambania pointi 3. Ila mashabiki kwa mashabiki huwezi kusikia mimi hapa nakuja kupigana na shabiki yoyote kwa sababu eti Yanga sijui huwezi kunikuta mambo hayo mimi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.